Wakati anacheza kabumbu huwezi choka kumtazama. Ufundi, chenga za maudhi, kontrol iliyotukuka na uwezo wake wa kupiga pasi kwa usahihi ulifanya kila mpenda soka kumpenda kumtazama, miguu yake ikitii ubongo kwenye kufanya maamuzi sahihi juu ya gozi la ng'ombe. Huyu ni kijana wa Kinyarwanda tokea mitaa maarufu ya Gisenyi aliyetuzawadia Watanzania burudani ya kutazama miguu yake ikifanya anachojisikia. Baba mzazi, Baba Haruna Hakizimana Fadhili, mjukuu wa Niyonzima. Haruna Niyonzima alizaliwa Februari 5 mwaka 1990 huko Brazili ya Rwanda, yaani mitaa ya Gisenyi, na huko ndiko alipoanza kuonyesha kipaji chake cha soka. Niyonzima alianza kucheza soka huko Rwanda katika vilabu vya Etincelles, Rayon Sports, APR kabla ya kuja Tanzania kujiunga na Yanga, ambapo ndio iliyompa umaarufu mkubwa na kumweka kwenye ramani ya soka. Haikuchukua muda kuanza kuona miujiza katika miguu yake, umahiri wake wa kupiga pasi uliofanya watu kumuita Fabregas, wakimfananisha na yule fundi wa Kihispaniola aliyetamba na Arsenal, Barcelona, Chelsea na vilabu kadha Ulaya. Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima amejiunga na Yanga kisha kadumu Yanga kwa misimu mitano kabla ya kuhamia kwa watani zao Simba. Haruna ametwaa mataji 10 na Yanga, mataji 4 ligi kuu, ngao ya hisani zikiwa ni 3, Kagame Cup na Azam Sports Federation Cup. Na baada ya kurejea kutoka Simba akatwaa taji moja. Haruna alianza kuitumikia timu yake ya taifa ya Rwanda 2007 na alionekana katika mechi za kuwania kufuzu kombe la dunia. Mwaka huo huo Haruna ndipo alipofunga goli lake la kwanza katika mechi dhidi ya Equatorial Guinea na aliwahi kudumu kama nahodha wa timu ya taifa ya Rwanda. Niyonzima alikuwa kipenzi cha Wanayanga katika misimu yake yote kabla ya kuchafua hali ya hewa na kujiunga na watani zao wa jadi Simba. Usajili huu utatajwa ni miongoni mwa sajili ambazo zimewahi kutikisa zaidi soka la Bongo. Niyonzima ni mchezaji aliyedumu kucheza kama kiungo wa kati ambaye ana uwezo mkubwa wa kuhusika katika majukumu mbalimbali uwanjani. Haruna ana uwezo mkubwa wa kudhibiti mchezo, kutoa pasi za hatari na pia ujuzi mkubwa wa kuzifumania nyavu. Niyonzima aliwahi kunukuliwa akisema mchezaji wa Kitanzania anayevutiwa naye ni Saidi Hamis bin Jumaa Ndemla, huku akimtaja Kelvin Yondani kama rafiki yake mkubwa katika maisha ya soka, na kama angekuwa kocha basi mchezaji wa kwanza kumsajili angekuwa Yondani Cotton Juice. Japo na uwezo wa ufundi wa kufunga magoli, lakini Haruna japo na uwezo wa kiufundi wa kufunga magoli, lakini Haruna anakiri goli lake bora kuwahi kufunga Ligi Kuu Tanzania Bara ni dhidi ya Azam FC na kamwe hawezi kulisahau. Mwaka 2021 Haruna aliondoka Yanga kama mfalme na heshima kubwa katika soka la Bongo na kujiunga na AS Kigali ya kwao Rwanda. Nje ya soka, Haruna Niyonzima amewahi kuonekana katika movie ya The Ring akitumia jina la Daniel, ambapo amecheza kwa umahiri mkubwa sana. Tabia yake ya upole imefanya Haruna kupendwa na kila mtu ndani na nje ya soka. Niyonzima anatajwa kama miongoni mwa wachezaji wa kigeni waliofanikiwa zaidi katika soka la Bongo. Asante kwa huduma yako katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Hakika utaishi kwenye kumbukumbu za wapenda soka wa mitaa ya Twiga na Jangwani, Msimbazi, Kariakoo. Haruna Niyonzima Fabregas. Makala hii imeandaliwa na Shauri Junior na kusomwa kwako na MVAC AV.